Kwa majina naitwa Brian Wanjala. Mimi ni mmoja kati ya management mpya ya dairy, na sisi tumekuja hapa na tuko na lengo moja la kubadilisha vitu kadhaa. Kwa mfano, kumekuwa na ile shida ya malipo kwa wakulima, ambapo wakulima wamekuwa na ruka mwezi, wanaingia kwa mwezi ingine bado kama wako na deni ya mwezi ya jana. Sasa sisi tumewekea mikakati ingine, kama tumeanza kuunda yogurt ambayo ilikuwa inatengenezwa hapo awali, tuko na mala ambayo ilikuwa inatengenezwa hapo awali, alafu tuko na maziwa yenyewe fresh, ambapo tukiuza hizo vitu zote ziko na returns ya juu kushinda kuuza maziwa ambayo ni fresh. Maziwa fresh price ya kikombe ni 25 bob na mala ni 30 bob. Yogurt naye tunauza kwa 50. Sasa hiyo inaweza tusaidia kuongeza mapato, alafu tukue na uwezo wa kulipa wakulima kwa muda ambao unafaa. Alafu kitu ingine tunaweka mikakati kama ile ya AI, artificial insemination. Hiyo tunataka tusaidie kupea wakulima mbegu ambayo ni zile mbegu za ng'ombe ambazo zinatoa maziwa mingi. So tukiwa hata na wakulima wachache na tuko na ng'ombe ambazo zinatoa maziwa mingi, itakuwa rahisi kupata maziwa mingi jinsi ambavyo tunataka. Alafu pia tukipata maziwa mingi itatusaidia kwa sababu tuko na expenses ambazo tunazifanya hapa kwa dairy. Tukiwa na maziwa mingi, hizo expenses zikiwa bado tutabakia na pesa ingine ya kuendeleza dairy. Lakini tukiwa na maziwa kidogo, expense inaweza kuwa mingi hata kushinda pesa ambayo iko, na hiyo inakuwa shida, inapunguza pesa, unapata inakuwa shida ya kulipa wakulima, inakuwa ndo inatusumbua sana. Kwa sasa tuko na deni la wakulima karibu shilingi 20,000, na vitu ambazo zinatugharimu hapa, tuko tunatumia fridge, na fridge inatumika 24/7. Like tukiwa na vitu kama yogurt tunaweka kwa fridge usiku na mchana. Sasa stima, tunakuwa na bili ya juu kwa stima, ambapo tukiwa na maziwa kidogo inakuwa ni loss kwa sababu tunawasha fridge na kitu ambayo iko ndani si ya gharama juu. Alafu tuko na pikipiki ambayo inatumia mafuta. Hii pikipiki tunaitumia kwa kuchukua maziwa kwa wakulima na hata kupeleka vitu zingine sokoni, na baadhi ya vitu zingine ndogo ndogo zinafanya tunatumia pesa, inapunguza pesa ile ya kulipa wakulima. Lakini tukiwa na maziwa mingi itakuwa rahisi, kwa sababu hata ukienda na pikipiki mahali pamoja, ukienda sehemu moja unakuja na maziwa mingi, so hutakuwa maharibu, utakuwa umetumia tu. Kwa sasa tuko na wakulima ambao wamejirejesha zaidi ya 380, lakini wakulima ambao tunapokea maziwa kwao wako tuseme 18. Na kwa wale kuna wale wakulima ambao wanaleta maziwa lita 2, tunapokea yote lita 20, lita 10. Na kwa sasa maziwa tunapata maziwa tuseme lita 50 to 55. Lakini azimio letu ni tukuwe na maziwa zaidi ya lita 500 kwa siku. Kwa sasa sisi tukichukua maziwa kwa wakulima tunachukua maziwa lita moja ni shilingi 50. Lakini maziwa yetu tunachukua tunaandikisha kila siku. Sasa kwa hivyo mkulima akileta maziwa hapa atakuwa na pesa yake ya kila siku. Sisi tukue tumeuza, sisi tukue hatujauza. Na sisi tunapochukua maziwa tunaiweka vizuri ile yenye maziwa haiwezi haribika. So nawahimiza wakulima kwamba waweze kujua uzuri wa hii dairy. Uzuri wa hii dairy ni kuwa soko yake iko kila siku. Hakuna siku ambayo utasema kwamba watu hawakuja na sherehe sasa sijauza. Soko yake kiko kila siku. Sisi wenyewe tunachukua maziwa, tunahakikisha imeuzwa ama product zake zimeuzwa, na mkulima anapata pesa yake.